Mida ya kudunda viwanjani sasa, haraka upesi ni Yoshua Makori. Kocha Mathare United Salim Ali anaamini kwamba timu yake itanyakua taji la ligi kuu ya kandanda humu nchini msimu huu na kusitisha ukame wa miaka 12 iliyopita. Mathare United iliyonyakua taji la ligi kuu mwisho wa mwaka 2008 imepokea udhamini wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 20 kutoka kampuni ya kamari ya 555 Bet. Udhamini huu hata hivyo utaongezewa baadaye hadi miaka 5. Mathare United imewasajili wachezaji kadhaa akiwemo mlinda ngome mahiri Daudi Cheche Ochieng na itaanza kampeni yake Jumatano ijayo ya Disemba tarehe 9 dhidi ya Zoo ugenini Kericho Green.
Bob, you can nominate another person. That's one Del, yes.
Malengo ni kuperform vizuri kwanza, kurudisha wachezaji. Tuko na wageni wengi, wale tumewasajili, kwanza wa adapt na culture ya Mathare United. Then baada ya hapo tutakuja tupange baada ya mazoezi vizuri, tukishaingiana then tutakuja tupange kama team matarajio yetu ni gani msimu, alafu tujue.
Matayarisho yetu hayakuwa vile tungetarajia kutokana na hali ilivyokuwa duniani kote kwa sababu ya corona, lakini najua tumekuwa tukikeep fit kwa vikundi, so wakati mambo yatarejea kama kawaida, nadhani tutakuwa tayari kupambana kwenye ligi kuu.
It's a sponsorship contract of 1 year to start with. That is actually, we are going to look at expanding it to maybe to 3 to 5 years. And the value already you saw it on the check that has been presented. And it's a sponsorship contract that goes well and beyond the usual sponsorship into a team. And we are also looking at helping the communities, the Mathare communities, through different projects.
We are in the league. I'm surprised by the question. We are in the league. Has anybody seen anything, heard anything to the contrary? How can you ask a team to sign an endorsement letter on a contract they haven't seen? And when they have seen it, find out that it's seriously flawed.